Obviously ukijaribu kuangalia ama kufuatilia kwa ukaribu kitu ambacho waga kinapelekea watu wanapata ile miemko, kwa kawaida kabisa ile waga ni hisia, kwa sababu kwenye mahusiano yoyote kuna mambo mawili ambayo huwa yanasababisha mahusiano yaweze kutokea, na mambo yenyewe waga ni imani pamoja na hisia.
Mhm. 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 Yeah. Yeah.
Ndo vitu vile ambavyo waga vinasababisha mahusiano yatokee. Sasa obviously tunapokuja kwenye swala la imani ni kitu kingine, lakini tunapozungumzia sasa kwenye swala la hisia ndo tunazungumzia kwenye hiyo engo.
Mhm.
Hisia huwa ina tabia ya kwamba mtu anapokuwa na ile hisia zinakuwa zipo juu, maana hisia ni kitu ambacho huwa kinatokea tu, sio kitu ambacho kinajengwa kwa muda, no.
Mhm.
Ni unakuta umekaa hapo ulipo, umekutana na tukio, mazingira yamebadilika, hisia hizi hapo, hisia za huzuni, watu wanalia, then unajikuta nawe unalia, okay?
Yeah. Yeah.
So mtu anapokutana sana tatizo la kushtukiza ama jambo amekutana nalo, amepigwa na kitu kizito, you see, so pale waga inaamsha hisia ndani yake, unakuta mtu anapata uchungu, mtu anapata hasira na nini.
Mhm. Mm. Yeah.
Na ubaya wa hasira, ubaya wa hisia ni kwamba inapozidi lazima italeta madhara, hiyo ukubali ama ukatae. Hisia yoyote inapozidi, inapitiliza, lazima tu italeta madhara. So mara nyingi inawatokea vijana zaidi kwa sababu hawana experience ya kutosha kwenye mahusiano.
Nimependa kwanza ulivyotumia hisia ikizidi inaleta madhara whether we like it or not.
Yes. Yes.
Sasa ikanijia, kuna yule mwenye hisia zake za raha anaenjoy mpaka anasimama juu ya meza. Kuna yule anayeendesha gari kafurahia mpira huko, anaendesha na yumba yumba, gari inaanguka.
Yes. Yes.
So hisia zimepitiliza.
Yes. Zimepitiliza kwa ubaya, yeah, lazima italeta madhara.
So whether ni kwa uzuri kwa ubaya, lakini ikipitiliza inakuwa ni mbaya.
Yes.
Okay.
You must learn to control hisia zako, kwa sababu usipozi control zenyewe ndo zitaenda kucontrol tabia yako.
Okay. Mm. Okay.
So you must control your emotions, alafu emotions zako ndo zinaenda kucontrol tabia yako.
Okay.
Yeah. So kwa mlengo huo sasa, vijana ambapo wanakuwa hawana ile experience ya mahusiano, ndio maana unaona siku hizi mabinti wana date na sponsors watu wazima. You understand?
Yeah.
Kwa sababu mabinti wanapenda ile kwamba anapokumbana na jambo ama anapokuwa amefanya kitu cha hatari ama cha kushtukiza, amepiga tukio, mpenzi wake sasa yule sponsor ambaye amemzidi umri, anapokuwa anamwangalia ana take it easy, kwa sababu anajua kwamba okay fine, akikaa akiliangalia jambo anajua amefanya hiki kwa sababu ya umri.
Yeah. Yeah. Mm.
You understand, she's still young.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Okay, hizi ni mistakes za kawaida.
Yes.
Lakini unapokuwa ni vijana sasa, wote hawaelewi, hawana experience kwenye mahusiano.
Mm.
Changamoto inakuja kwamba kila mtu analibeba lile tatizo kwa ukubwa, na ndio pale sasa inaamsha zile hisia. Kwani nimekuta umesimama na mtu fulani, okay?
Mm.
Kwani nimekukuta unaongea sana na simu? Unakuta anaongea na simu, maybe ni mambo ya kawaida, lakini mtu anapata zile hasira.
Yeah. Yeah, wapo hivyo.
Yes, anapata ile hasira, anachukulia ni kitu fulani kikubwa sana, kumbe ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa ile hasira sasa ndo mwisho wa siku inaweza ikapelekea unashindwa kujizuia, unafanya kitu ambacho baadaye unakuja unajutia.
Yeah.
You see?
Mhm.
Sasa tukirudi kwenye swala la pili ambalo ulikuwa unasema kwamba namna gani sasa ya kushusha ama kuwa na utulivu ama kupunguza zile hisia zako zinapokuwa zinapitiliza sasa.
Zinapitiliza. Mhm.
Mara nyingi watu huwaga kuna njia kadhaa tofauti tofauti ambazo mtu unaweza ukatumia.
Yeah.
Ya kwanza kabisa ambayo mimi huwa na recommend, kuna huwa mara nyingi huwaga una vile vitu ambavyo unapenda kufanya.
Mhm. Yeah.
Kwa mfano labda unakuta mtu akiwa kwenye disturbance fulani anapenda sana kuimba ama kusikiliza mziki na nini, ama mtu anaweza anatamani apate space ya kwake binafsi.
Mhm. Yeah. Yeah.
Huwa nashauri sana jaribu kutumia kile kitu, hobbies zako, ile vitu ambavyo vinakupa passion, uvitumie kwa ajili ya calm down ile situation ambayo uko nayo.
Yeah. Sasa kama mimi labda napenda kunywa pombe.
Yeah. Yes.
What if kama nikienda kunywa nikapitiliza, alafu nikajikuta tena napandwa na mzuka zaidi, yani hisia zinakuwa ni nyingi zaidi, siuoni kama zitanipeleka mimi tena kwenda kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sio sahihi?
Okay.
Obviously, kwa mfano unapozungumzia kwenye kunywa pombe, ile uwaga ni entertainment, ni burudani.
Yes.
Okay? Inakuwa sio kitu ambacho tuseme ni kitu ambacho tu kinakupa ile burudani. Vitu ambavyo navizungumzia hapa, zile hobbies, ni vile vitu vinavyokupa wewe furaha.
Oh, let's say kama napenda kuangalia movie, napenda kukaa na marafiki, niwatafute, nikae nao.
Yes, yeah.
Oh, okay, so kama napenda kufanya mazoezi, I go to the gym.
Yeah, you go to the gym, you do the workout na nini.
Napenda mpira, natafuta washikaji, tunaenda kuangalia mpira.
Yeah, yes, yeah.
Sasa yani we imagine umekaa hivi mahali unaletewa habari za mpenzi wako amekusaliti. Leo naenda kuangalia mpira na washikaji. Nina aiji.
Ah, no.
Kwanza naweza nikajikuta nalia.
No, actually what we do here, sio lazima iwe ni kitu ambacho yani mara nyingine inaweza ikawa kwa mfano mtu umekutana na jambo kama hilo, unatoka, unaenda kwa mtu, unaenda unazungumza naye. You understand?
Okay.
Kama ni mtu ambaye unamheshimu, unajua huyu ana maziwa.
Hey, watu wa siku hizi bwana, wale wale unawaambia wao ndo wanaenda kuwa breaking news.
Oh, fine, of course, lakini pia unaweza uka take some space ambayo ni nzuri pia.
Hiyo ndo shida
Unaweza ukatenga muda wa kwako mwenyewe kulifikiria lile swala.
mwenyewe.
Pengine unaweza kuwa umeletewa kitu, kwa mfano umeletewa taarifa ya uzushi, haina ukweli, lakini wewe ukisema ureact pale pale, inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi.
Yeah, kweli.
Lakini unapo take some space ukakaa mwenyewe, unaweza ukafikiria ukasema, ukiconnect zile dots, unagundua kwamba okay, mbona kuna piece na miss katikati ya hizi.
Yeah. Kwamba usichukue tu maamuzi pale kwa pale kwa hasira zako, lakini kwamba utafute tu nafasi ya kwako peke yako na ulichambue lile ulilopewa kabla we hujalifanyia kazi ama hujalitolea maamuzi.
Yeah, yes. Yeah, hujalifanyia kazi. Yes.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikakusaidia zaidi kuja na solution nzuri na ukaweza kupata suluhisho la tatizo ama changamoto ambayo uko nayo.
Hivi unahisi kweli vijana wa sasa hivi kweli anaweza kakaa pembeni tu hivi hadi kweli? Yaani kweli mi nimeshamkuta huko yani.
No, kitu kinachotokea hapa ni kwamba
Sio hawa vijana wa sasa hivi kabisa yani.
unatakiwa ujifunze, sio kitu, sio yes, yeah.
Oh, yani uanze kupractice ama uanze kulifikiria hilo mapema kabla janga halijakukuta
Maybe labda katikati unaweza ukalipractice hilo, sio kwenye mahusiano, shughuli zingine unatenga space, then baada ya hapo unaweza ukakuta sasa una uwezo hata kumudu kwenye vitu ambavyo ni sensitive kama mahusiano ya ukaweza kuwa una uwezo wa kujipa space na kufanya maamuzi sahihi.
kwenye shughuli zako nyingine. Okay. Nikuulize la mwisho, wewe mwenyewe kwa yale ambayo yamekutokea, umeweza kuwa na imani tena na mtoto wa kike?
Yep.
Umeweza kupenda tena kama ilivyokuwa kule mwanzo kabla haijakufanya ukaingia kwenye psychology?
Yeah, obviously nimeweza kupenda tena kwa maana ya kwamba kwanza kabisa mwanamke ni mtu ambaye analeta balance kwenye dunia. Yaani ndio mtu ambaye analeta usawa. Na nisikufiche, yani sio kupenda tu, nimependa zaidi.
Wewe.
So ni mwanamke hauwezi ukamuescape. Okay? Wanasema kwamba mwanamke ndo sisi ni udhaifu wa mwanaume. Yeah.
Nice.
So mapenzi yapo na bado ni mazuri na yataendelea kuwa mazuri.